Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Ndoto ya Dodoma ni kuwa jiji la kisasa lililopangwa na linalojiendesha kiuchumi na wananchi wake wakiwa wamejiendesha kiuchumi katika maeneo ya kudumu. Sio kesho umekimbizana na huyu, kesho kutwa umekimbizana na ndugu zetu wa machinga, kesho kutwa. Dodoma tunavyoiandaa, wala hatushindani na Dar es Salaam wala Mwanza wala Tanga. Sisi ndoto zetu ni kushindana na miji mikubwa. Ukiongelea miji ya South Africa, Cape Town, Joburg, yani tunatengeneza concept zile, kila function ikae kwake. Na ikikaa pale, moja inatengeneza usalama, security ya milki. Mbili, mfanya biashara ana uhakika address yangu mimi, ukifika mtaa wa viwanda plot namba 6 ndio kwangu. Tunataka wafanyabiashara wote wa Dodoma wawe wa magereji, car wash, masoko, wawe na anwani za kudumu. Hii style leo umeniuzia viatu hapa vimenibana, kesho sijui pa kukupata. Nataka tuipunguze katika kiwango cha juu. Kila mtu nijue kwamba kiatu hiki nimenunua kwa Amina, kesho Amina namkuta mtaa wa Majengo, kibanda namba 2. Ndo ndoto hiyo, ndoto lazima muipate vizuri. Sasa tulichokifanya, ukienda kwenye gereji bubu, wewe tembea tu Dodoma, kila engo unakuta mtu akishapata ka open space mbele anavuta tu mabati 4 5, kesho anatengeneza gari. Ukienda kwenye car wash, pita Makole pale. Sasa bahati nzuri tulichokifanya, unajua kila kitu kina advantage and disadvantage. Huu mji tunautanua sasa, yaani hatukai sehemu moja. Kwa hiyo tulichofanya, tumekwenda Nala. Nala ile lorry park nilikuwa naielezea. Mle ndani tumetengeneza hivyo vipande vidogo vidogo kwa ajili ya wanaouza mafuta, wanauza oili, wanauza vitu vile vidogo vidogo vya kuservice magari. Nje yake tumetengeneza eneo kwa ajili ya garage ambazo ziko zaidi ya 100, car wash tumezitengeneza ziko kama 30 40, ma guest house na kadhalika. Kwa hiyo kuna viwanja kama 706 kwenye pale Nala Lorry Park. Maana yake ni nini? Wote hawa tumeshawatambua. Hizi fujo zote unazoziona mjini, unajua garage hazifiki 100. Zote unazoziona hizi. Sasa hao wote tulikaa nao hapa tena ofisini kwangu, bahati nzuri tukawapa wachague. Tumetengeneza za Nala Lorry Park, lakini tumetengeneza za stendi Nzuguni. Nzuguni pale stendi pembeni ya soko la Job Ndugai, na tumetengeneza concept kama hiyo. Kuna maeneo ya car wash, kuna maeneo ya garage na huduma nyingine. Na bahati nzuri wote nimewabeba, nimetembea nao maeneo hayo. Mimi mwenyewe physically nimewaonesha huku, nimewaonesha huku, na wengi wamefurahia, wengi watagawana. Wengi wanapenda kwenda kwenye lorry park na wengine watakwenda stand. Nini maana yake? Shughuli za Dodoma kabla zilikuwa zimejaa hapa mjini. Mji huko hivyo sasa tumeshautanua. Nala, wewe usimuona Nala. Ukitoka Nala kama unatokea Chigongwe kule, unaanza kuona nyumba za blue. Miaka miwili hiyo kitu ilikuwa hamna. Ukienda Dar es Salaam Road, mji umegusana na Chamwino tayari. Zamani ilikuwa hamna hiyo. Ulikuwa unaishia Nzuguni hapo. Sasa tulichokifanya, function hizo tunazitawanya kwa sababu tayari stand inafanya kazi. Ile stand ya pale ina mabasi, bajaji, bodaboda na kadhalika. Wale watu wakitaka kuservice magari yao watarudi mjini. Tukasema hiyo ni mbali. Nyinyi kwanza kuna service ya ndani ya stendi, lakini kuna service ya hapa nje. Tumeandalia eneo kubwa na nimewapeleka watu wa nani kaoshi. Wako 54 tu wao, Dodoma nzima, fujo zote unaziona wako 54 tu. Tumewaonesha na wamefurahi sana. Kwa hiyo tulichofanya kumshift mtu ni step. Tumewapa angalau miezi 3 mpaka 6. Wakati tunawaonesha maeneo haya, huku hatufungi. Vijana wamejiajiri pale, wanapata hela kidogo na wanajikimu. Na ndo hasa shughuli za jiji, kuhakikisha functions za watu tunatakiwa tuzipromote, sio kuziua. Yaani wao wanatakiwa, sisi ndio kazi yetu kuwa stimulate wafanye biashara katika mazingira rafiki. Kwa hiyo tumekaa nao hapa, tumeongea nao, watakuwa wanaondoka kwa phase. Kiwanja tushaonesha. Mfano Mafuru chako ni hiki, namba hii, unaanza kukidevelop taratibu. Kwa mfano magereji hawahitaji vitu vingi.
Sisi tushawapelekea umeme, tushawapelekea maji, tuna kila kitu pale. Kwa hiyo zote nani mbili, zote kila kitu kipo. Kwa hiyo tusemata tu namba 6 ni cha fulani, anaanza kudevelop taratibu. Baada ya miezi 6 tunawapigia makofi kwa ushirikiano wao, function huku zimeanza. Na ndio maana umeona pressure kubwa yetu sisi hatukimbilia kuhamisha hawa. Sisi pressure yetu kubwa tulikimbia kuhakikisha kwamba hizi sehemu tunazowapeleka zinaanza kufanya kazi. Ndio maana unakuta Nala, na mimi natamani mpite pale mkapaone, na mpite stendi mkapaone, ili katika taarifa zenu muincorporate hiyo kwamba wale mteja wao ni mtu mwenye gari, gari zipo tayari kote huko. Kwa hiyo wao watakimbiana wenyewe mjini hapo, wala saa zingine hiyo miezi mitatu haitafika, kwa sababu mteja kashaenda kulala Nala, wewe unasubiri nini mjini? Kwa hiyo to me na enjoy na naona kama hii tunakwenda kufanikiwa sana, ya kuhakikisha kila sehemu inakaa kwake. Ya mwisho tutakayopambana nayo ambayo tunaenda nayo kwa utulivu, yani kama hatutaki vile, ni ya mbao. Mmeziona mbao zimezagaa mjini, eh? Ukipita Jamhuri pale, mbao container, mbao container, mbao container. Wale nao tumewaandalia eneo zuri. Ukifika Job Ndugai pale mbele pale, mbele kabisa kwenye entrance ukiingia, ukipita leo utaona tumepafyeka vizuri. Sasa pale nimewaelekeza maafisa biashara na maafisa mipango miji wanaenda kuwapangia zile lots zao, wanajipanga pale vizuri. Katika miezi mitatu ukija Dodoma hautakuta mbao zimezagaa. Ukitaka kujenga unawasha gari yako, unakwenda pale Job Ndugai, unachukua shena yako ya mbao, unaendelea nayo. Kwa hiyo tumetengeneza sehemu mbili kwenye mbao, kwa sababu lazima huu mji ugawanye. Huu mji ni mkubwa, lazima ugawanye. Kwa hiyo kutakuwa na Nzuguni, kutakuwa na Wia. Na tumetengeneza kitu kama hicho kwa ajili ya mbao. Tunafanya hivi kuhakikisha kwamba moja, usalama wa wenyewe wananchi, kwamba address yangu mimi njoo Job Ndugai. Mbili, kukimbizana kimbizana pale, wamepewa notice wanatakiwa watoke. Wamepanga kwa watu binafsi. Wengine wanapanga mpaka karibu na ile shule yetu pale. Sasa watoto wanasoma huku mbao. Ndio maana tumewatafutia maeneo ambayo yametulia. Principle moja ya usimamizi wa mji, usimtoe mtu bila kujua unampeleka wapi. Usimhamishe mtu bila kumwandaa unakwenda wapi. Tulichopigana sana Dodoma ni kuhakikisha kwamba kwanza tunatafuta eneo, tunafanya nao vikao, tunanyanyuka, tunakwenda. Lakini la muhimu ambalo huwa wengi mnalisahau, Job Ndugai mnaliona lile soko eh? Lile la kisasa sana. Na watu wanafikiri aliendi vizuri, linakwenda vizuri compare tulipotokea. Tulipotokea ule mji wakati tuna design, ile ndio center ya Dodoma. Nzuguni ni center ya Dodoma. Ukitoka huku, anayetoka Mtumba, anayetoka Nkuhungu, ameni Yumbu, anayetoka Hombolo, center ni tukutane Nzuguni ndio tutatembea distance sawa. Ndio maana tuliweka lile soko pale. Na hiyo concept ya mbao hiyo unayoongea.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.